Ninapofundisha, ninaomba na mimi niwe nafundishwa katika jina la Yesu. Usiniache, usinipungukie kwa damu ya Yesu. Amen. Faida za kuwa mwaminifu endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kuwa mwaminifu endelevu. Haleluya. Sema faida. Sema faida za kuwa mwaminifu endelevu. Sema tena faida za kuwa mwaminifu endelevu. Sema tena faida za kuwa mwaminifu endelevu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka tujifunze tuweze kuelewa. Wakristo wengi wamechelewa kufika kwenye mafanikio kwa sababu ya kupoteza mahusiano mazuri na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wamechelewa kufika kwenye mafanikio yao au kuyaishi maisha ya amani au kuyaishi maisha ya ushindi kwa kupoteza mahusiano na Mungu wao. Kitu pekee ambacho kinaunganisha mahusiano baina yako wewe na Mungu ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachounganisha mahusiano baina ya Mkristo na Mungu ni uaminifu. Sasa Wakristo wengi shetani amewashinda eneo moja. Wanakuwa waaminifu kipindi cha muda fulani, na kuna kipindi wanaacha kuwa waaminifu. Aidha iwe ni kwenye maombi, wanaweza kuwa na maombi kwa muda fulani, akasema sasa nitamtumikia Mungu, akawa na moto ndani, lakini adui kitu pekee anachoiba, akiiba tu ule uaminifu wa muda wa kumtumikia Mungu, uaminifu wa kumwendea Mungu majira anayokuhitaji, ndipo adui anaingiza majaribu na matatizo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ili tuweze kuona faida katika utumishi wetu, lazima tuwe na uaminifu wa kuendelea. Tuwe na uaminifu wa kuendelea. Tunapokuwa waaminifu leo, alafu kesho tunakuwa tofauti na Mungu, tunageuka, hapo hatuwezi kuona baraka za Mungu, hatuwezi kuishi maisha ya ushindi, hatuwezi kushinda. Na hii ni silaha kubwa ambayo shetani aliitumia toka mwanzo. Wakati Mungu amemuumba Adamu, amemuumba Eva katika bustani ya Eden, Mungu aliwaweka katika hali ya uaminifu. Shetani alipokuja, jambo la kwanza alilolifanya, alihakikisha anatoa uaminifu mahali ambapo Mungu amewaweka. Anajua akiwatoa katika uaminifu hawawezi tena kumsikia Mungu, hawawezi tena kuwa karibu na Mungu. Na ndio maana shetani akamtumia nyoka. Nyoka alikuwa mwelevu, akaja kumdanganya mwanamke, mwanamke akamwingia Adamu, wakapoteza uaminifu. Matokeo yake Mungu anapokuja majira ya jioni, wakamkimbia Mungu. Kwa nini walimkimbia? Huwezi kuwa na ujasiri wa kuwa karibu na Mungu kama umepoteza uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kuwa na ujasiri wa kuwa karibu na Mungu kama umepoteza uaminifu. Kwa kwenye bustani ya Eden kilichoondolewa ni uaminifu. Kilichosababisha laana iingie ni uaminifu kuondoka. Leo hii hata ukiangalia kwenye familia nyingi, matatizo yanaingia baada ya uaminifu kuondoka. Wanandoa wanagongana baada ya uaminifu kuondoka. Wafanyabiashara wanafungana jela, wanapelekana mahakamani baada ya uaminifu kuondoka. Huwa wanaanza vizuri. Kitu pekee ambacho shetani anakiondoa ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali popote ulipokosekana uaminifu ni maskani ya shetani, na mahali popote penye uaminifu ni maskani ya Mungu. Kwa ukiangalia familia nyingi leo, watoto wamekuwa machokola mitaani. Chanzo ni nini? Shetani alipiga kwanza uaminifu kwa wazazi, aidha kwa baba au kwa mama. Uaminifu ulivyoondoka, mawazo ya shetani yaliingia. Kila mmoja akasema tutaona itakavyokuwa. Kila mmoja akatafuta njia yake. Hata chanzo cha kuwa na michepuko mingi kwenye ndoa ni kwa sababu shetani amepiga uaminifu. Na mauti haiwezi kuwa na nafasi mahali penye uaminifu. Mauti inapata nafasi mahali ulipokosekana uaminifu. Hasara haiwezi kuwa na nafasi mahali penye uaminifu. Hasara inapata nafasi mahali ambapo hapana uaminifu. Kwa uaminifu naweza kusema ni ulinzi wa Mkristo, ni ulinzi wa mahusiano, ni ulinzi wa namna jinsi tunatembea na Mungu.
Leo tuna Wakristo wengi ambao wapo makanisani lakini hawana connection na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wameshapoteza uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huwezi kusema nina imani na Mungu ukikosa uaminifu. Mtu yeyote asiyekuwa mwaminifu manake hana imani na Mungu, manake haamini kama Mungu atatenda. Kukosa uaminifu humsababisha mtu atafute njia zake zingine. Ukiona mtu ana njia ya pili, ukiona mtu ana namna nyingine ya kutaka kufanikiwa nje ya uaminifu, manake mtu huyo hamwamini Mungu, amekosa subira, amepoteza uaminifu, hawezi kuwa na imani na Mungu anayemtumikia. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana kujitafakari wewe mwenyewe kwamba je, uaminifu baada ya kutoka ndani yangu kwenye sekta gani? Mimi sijui, wewe unajua ni eneo gani umekosa uaminifu. Je, baada ya uaminifu kutoka ninaishi maisha ya amani au nimekuwa mfungwa, nimekuwa naishi kama mtumwa? Jibu litakuja, yoyote aliyepoteza uaminifu ametawaliwa na adui, yuko chini ya mamlaka ya giza, yuko chini ya gereza la shetani. Hawezi kuwa na amani, hawezi kuwa na furaha, hawezi kuwa na maisha ya sijui nisemaje, maisha ya kujifurahia ye mwenyewe namna Mungu amemuumba. Ukipoteza uaminifu, roho ya mashaka inaingia. Na ndio maana kuna vitu ambavyo yamkini viko ndani yako unatamani watu wasijue. Kwa nini watu wasijue? Kwa sababu baada ya kupoteza uaminifu nilifanya isivyo sawa, kitu ambacho wengine wakijua kwangu inakuja kuwa aibu. Uaminifu unamtunzia mtu heshima. Uaminifu ukiondoka, aibu kwa mtu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na nilimwona mtumishi mmoja mwenzake alianza ujanja kwenye ndoa, lakini alimwambia Mungu, mimi nitakuwa mwaminifu. Akaendelea kuomba Mungu, akamsihi Mungu. Walinunua gari kwenye ile familia, mume wake akaanza kuwa na michepuko, akaanza kwenda baa na ile gari. Yeye alidumu kwenye uaminifu. Kwa hiyo akamwambia Mungu, kwa namna hii ambayo mimi ninakutumikia, usiruhusu aibu ije kwenye familia yangu, usiruhusu mabaya yaje kwenye familia yangu. Kwa nini Mungu alipata sababu ya kumpigania mtumishi? Kwa sababu wakati mume wake anahangaika, yeye alipata utulivu, alikuwa mwaminifu. Alichokifanya Mungu, lile gari lilipata ajali, likaharibika vibaya, na mwanaume akatoka salama. Aliporudi nyumbani anasema, nimepata ajali, gari limeharibika, namshukuru Mungu nimetoka. Na yeye akasema kimya kimya, akaingia chumbani, Mungu ninakushukuru kwa sababu hili gari lilikuwa linaondoa uaminifu kwenye ndoa yetu. Akakosa muda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapokuwa mwaminifu endelevu, faida kubwa unayoipata ni jicho la Bwana kukutazama. Hii ndio faida ya kwanza kubwa kuliko faida zote. Unapokuwa mwaminifu endelevu, faida kubwa unayoipata ya kwanza ni jicho la Bwana kukutazama. Haijalishi unapitia mapito ya namna gani, kama utabaki tu kuwa mwaminifu, jicho la Bwana likikutazama, amini utashinda, sio kwa nguvu zako. Bwana atakushindia, maana ataiona kila vita unayopitia. Kwa shetani anachokifanya wakati mambo yanakuwa magumu, anatafuta kuwatoa watu kwenye uaminifu ili jicho la Bwana lisiweze kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huwezi kuwa salama kama jicho la Bwana likuona, maanake utakuwa umefichwa mahali ambapo shetani anapata uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa faida kubwa ya uaminifu endelevu, jicho la Bwana litakutazama kila iitwapo leo. Tuna mfano kwenye Biblia. Yupo Ayubu, alikuwa mwaminifu endelevu. Amepoteza mali, amepoteza kila kitu alikuwa anamiliki, lakini uone alifikiria mganga wa kienyeji, uone alifikiria kutafuta mbaya wake, uone alifikiria kwamba nani yamkini ni ndugu au mtu fulani ananifanyia vitu hivi, ngoja nizunguke kwa waganga ili nipate majibu. Hakuna kitu kama hicho. Ayubu anasema alipiga magoti, akainama, akamwambia Bwana asante kwa sababu wewe ulitoa na wewe umetoa, jina lako lihimidiwe. Alichokuwa anatunza Ayubu ni uaminifu, akiamini ya kwamba hata vitu vikipotea, kama Bwana ananitazama, vitu vinaweza kurudi tena. Hata kama ndoa ilipata shida na misukosuko, mke wake akasema kufuru ufe, alichojua Ayubu ya kwamba katika uaminifu nilionao na kuendelea nao, Bwana atanitazama tena. Haleluya. Unafanyaga nini unapopita kwenye mapito magumu? Wengine Wamesaliti ndoa zao sio kwa kupenda. Anatembea na mtu kabisa asiyempenda wala hakuwahi kumfikiria, ila kwa sababu ya kupoteza uaminifu anafuata fedha, anakuwa mtumwa mateka kwenye ile fedha au kutafuta furaha nje. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unapokuwa mwaminifu endelevu, Mungu atakuwa furaha yako hata unapopita kwenye magumu. Tunaona Shadrach, Meshach na Abednego waliingia kwenye tanuru la moto kwa sababu ya uaminifu wao. Mungu aliingia mule na moto ukazuiliwa na wakawa salama na wakatoka hawana hata kovu. Lakini leo nikawa najiuliza, kwa nini Wakristo wengi wanaomba hawapati majibu ya kimungu? Je, Mungu umenyamaza au huwaoni au labda haupo? Mungu akaniambia nipo. Maombi yao mengi wanayoniomba wamepoteza uaminifu. Kwa kama wamepoteza uaminifu, mimi huwa namjibu mtu mwaminifu. Kwa nini tunarudi kwenye toba? Tunapoomba toba, manake tunataka kurejea kwenye uaminifu ili Mungu aweze kututazama. Vinginevyo hatuwezi kuziona baraka za Mungu, hatuwezi kuona matokeo ya Mungu. Hata tungetumia bidii kiasi gani, ni ngumu sana kuona matokeo ya Mungu ukiwa umepoteza uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Jicho la Bwana likikutazama, Bwana hujua mambo yako na kuyashughulikia. Shetani hujaribu kuipenyeza roho ya tamaa kwa watu wa Mungu ili wapoteze uaminifu, maana anajua jinsi Mungu anavyombariki mwaminifu, na lengo lake anataka jicho la Mungu lisikutazame. Hilo ndio lengo la shetani, anataka jicho la Mungu lisikutazame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tumwangalie baada ya Adamu kushindwa, Yesu alishindaje? Yesu ndio aliyekuja pekee katika mwili na alianza katika uaminifu akamaliza katika uaminifu. Na ndio maana baada ya Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Tusome Mathayo 4:4. Mathayo 4:4 anasemaje? Kuna Mathayo 4:4, tutahamia Mathayo 4:6, tutahamia Mathayo 4:7.
Neno la Bwana linasema, naye akajibu akasema, imeandikwa.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Amia Mathayo 4:6.
Neno la Bwana linasema, akawaambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije uka.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Hospitali, umefika hospitali, umekuta kuna mtu amelazwa kwa sababu hajafanya mapenzi muda mrefu. Umewahi kwenda mkamkuta? Umewahi kwenda hospitali, umefika umekuta kuna mtu amelazwa kwa sababu hajatapeli muda mrefu. Umewahi kumkuta? Umewahi kwenda hospitali ukakuta kuna mtu amelazwa kwa sababu hajaongea umbea muda mrefu. Ulimkuta? Umeenda hospitali umekuta kuna mtu amelazwa kwa sababu hajaumiza mioyo ya watu au hajafanya ubaya. Umemkuta? Lakini kuna watu wamelazwa, watu wana shida, wako hospitali kwa sababu ya kukosa uaminifu. Walimruhusu shetani aingie, na shetani akiingia hawezi kuwa na malengo mazuri na wewe. Biblia inasema msimpe shetani nafasi. Shetani anapataje nafasi? Kila unapoacha kuwa mwaminifu, shetani anapata nafasi. Haleluya. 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 Na nadhani kwamba watu walitakiwa sasa hivi hata wahubiri wangepunguziwa mzigo, wangekuwa wahubiri mambo mengine ambayo ya kuwakumbusha watu majukumu ambayo wanatakiwa kuwa nayo. Kwa mfano swala la upendo. Upendo unaambatana na uaminifu. Unapokuwa mwaminifu una upendo, ni kitu ambacho unatakiwa ukiishi kila siku. Swala la uaminifu ni jambo unatakiwa uliishi kila siku. Mshinde mwenyewe shetani, kwa sababu uaminifu wako haumuingizii mtu mwingine faida. Ni faida kwako duniani mara mia na mbinguni uzima wa milele. Uaminifu. Mchungaji mmoja akasema tunaogopa hata kuhubiri habari ya matoleo kanisani. Nikamwambia ni kwa sababu watu wamekosa nini? Angaliaga ukihubiri swala la sadaka kanisani, watu wanakaa kimya, wananuna. Lakini ukiangalia kama Mungu anaweza kuwabariki watu hawa, hawakutakiwa kukumbushwa. Mimi wanajiuliza kama Mungu anakupa 1000 anasema naomba 100, huwezi kumpa. Ni vipi ndugu yako ba mdogo wako labda tufanye akupe 10,000, alafu aseme katika 10,000 mwanangu nina shida na 1000, alafu kamwambia nilikuwa na malengo yangu, nina shida nayo. Kesho atakupa. Kesho utakuwa na ujasiri wa kumwendea.
Ni vingapi Mungu anatubariki. Wakati mwingine Mungu amenyamaza kwa sababu tumekosa uaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema bidii pasipo uaminifu, eneo lolote, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni wapi, haikutengenezei faida, bali inakutengenezea hasara. Bali bidii inayoambatana na uaminifu humtengenezea mtu faida mahali popote penye kusanyiko. Bidii iliyoambatana na uaminifu. Hata wewe unatamani kufanya biashara na mdhulumaji mwaminifu, eh? Unatamani uwe na mume msumbufu mwaminifu. Unatamani uwe na watoto wasumbufu waaminifu. Unaona hata wewe mwenyewe unatamani kila eneo upate mtu mwaminifu. Vivyo hivyo Mungu anataka kwenye dunia hii kila eneo apate watu waaminifu. Mwambie jirani ukawe wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu tunayemtumikia tuna uhakika Mungu ni mwaminifu, basi tuwe na uhakika kila tunapoacha kuwa waaminifu tunapoteza ushirika baina yetu sisi na yeye. Kama Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu, sisi tunapokosa uaminifu tuwe na uhakika tumepoteza ushirika baina yetu sisi na yeye. Na kama tutakuwa mbali na ushirika wa Mungu, maanake tumeunganishwa na ushirika wa shetani, maisha yetu yako hatarini. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe
Ndiyo, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanaye.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante. Haleluya. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa muingie katika ushirika wa mwanaye Yesu Kristo. Manake tunakuwa washirika na Kristo kwa njia ya uaminifu. Tukiacha kuwa waaminifu, hatuwezi kuwa na ushirika na Yesu, hata tungeomba kiasi gani. Jambo la kwanza unalotakiwa ndani yako, tunza uaminifu. Haleluya. Jambo la kwanza, tunza uaminifu. Moja juzi, wakati naangalia kwenye habari za mtandao kwenye peji moja, nikasikitika. Mwanamke ameua hapo Mara, ameua mume wake, amekula pua, ameikata, amekata sehemu zake za siri, alafu bado wamemkuta amemng'ang'ania na mng'ata, mtu ameshakufa. Wamevunja mlango, wameingia ndani, ndio wanamtoa kwenye ule mwili. Kwa nini? Kwa sababu mume wake alizaa nje, na kwenye ndoa wao hawajapata mtoto muda mrefu. Mtoto wa kwanza alikufa. Kwa hiyo amepiga mume wake mpaka ameua, wamekuta anakula na kunywa damu. Ndio maana nimewambia mahali popote pamekosekana uaminifu ni makao ya shetani. Inawezekana uko hapa umekosa uaminifu na bado hujagundulika. Madhara ya kesho ni mabaya kuliko unavyofikiri. Yaani inawezekana uko hapa umekosa uaminifu. Kweli giza linaweza kutudanganya. Ukasema mbona hawanioni? Okay? Lakini shetani ni mbaya sana. Huwaonyesha watu mahali pa kutendea dhambi, ila hawaonyeshi mahali penye mtego wa kuwamaliza. Ndivyo alivyo shetani. Napendaga kumfananisha shetani na mtu ambaye kesho ni Christmas, ananunua kuku leo, atailisha vizuri leo, ile siku ya mwisho kwamba kesho inachinjwa tarehe 25 Christmas. Kuku zote tarehe 24 zinakulaga vizuri na wanazijali, wanazifunga vizuri kabisa. Utaiwekea maji hapo, utawekea chakula hapo, itakula vizuri. Hata ikigombana na kuku nyingine ya nje utaitetea, kumbe kesho inachinjwa. Ndivyo alivyo shetani. Anaweza kukupa faida siku ya mwisho na ukaona hapa ndio maisha nimeyapatia, lakini kesho anakumaliza unapokosa uaminifu. Sasa somo hili ni la kujitafakari moyoni, ujiangalie wewe mwenyewe. Ubaya wowote usioonekana, kuna mauti itaonekana. Dhambi yoyote isiyoonekana. Ni kweli unaweza kuna dada mmoja nilikutana naye, ni bingwa kweli kabisa, lakini nilimwambia mwisho wako ni mbaya kuliko unavyodhani. Akasema kwa nini mchungaji? Akaniambia mbinu anazotumia kwenye ile simu, amesevu nukta, jina la awala wake nukta. Hata mume wake ashike simu akiangalia hivi, ile nukta hawezi kuiona.
Nikamwambia shetani amekupa maarifa makubwa sana ili akumalize kwenye mtego mkubwa sana. Unatakiwa kubadilika. Akasema sasa nina miaka 6 mchungaji. Na huyu jamaa nikikoa tu ananitumia hela na hajawahi kunipigia simu nikiwa na mume wangu. Hapigagi simu. Nikamwambia okay, siku simu italia ndio mwisho wako. Utapotea. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ibilisi hana mpango mzuri na wanadamu. Angalia ndani ya moyo wako. Ni jambo gani limekaa kwa siri na watu hawajui? Ukijua tu lipo, afadhali ukaanza kulishughulikia, kwa sababu shetani ni roho. Anaweza kufanya dhambi na mtu akamtunza hata miaka 5 6, alafu akammaliza dakika moja au sekunde. Yaani anamhifadhi mtu kwenye dhambi miaka 5. Kwani mtu anakufaga siku 2? Mtu anakufa masaa 3. Mtu sekunde tu anakata roho. Uaminifu. Nilipita kwenye mtego mmoja mimi binafsi nikiwa kwenye ndoa. Dada mmoja alinipa 400,000. Alafu ile 400,000 akaanza kunizoea. Anakuja ananishika bega. Anasema, unaimba vizuri. Niko studio ananishika bega. Nikajua ile 400,000 nataka inifanye niwe mtumwa. Nikamtoa ule mkono. Nilipomtoa akajua sina ujanja kwa sababu amenipa 400,000. Nilichanga mchango, bahati nzuri nilikuwa nakaribia kuchukua mchango. Nilipochukua nilimkabidhi 400,000 yake. Kutoka hapo mazoea yakafa. Sasa imagine wewe ungepata hiyo 400,000, ni mwanaume na una shida na yuko tayari kuanza mahusiano na wewe, na unajua kabisa akiwa na mahusiano hawezi kunidai, unafanyaje? Yamkini leo usingenikuta mimi mchungaji hapa, kwa sababu hiyo dhambi yamkini ingenitafuna mpaka ningepotea, lakini nilikataa. Hujawahi kujikuta kuna mazingira umefanya dhambi ambayo hukutaka kufanya dhambi, ila kwa sababu tu shetani amekuwekea tamaa mbele, unauondoa uaminifu wa Mungu ndani yako. Unasema ngoja nifanye leo, nitarudi tena. Hakuna aliyefanya dhambi akarudi pasipo toba. Yoyote aliyefanya dhambi aliendelea kuwa na dhambi, sababu ni asili. Ukianza katika mabaya ukasahau mwanzo wa Mungu, utaishia katika mabaya. Uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu. Mwambie jirani uaminifu. Mwambie jirani uaminifu. Mwambie jirani uaminifu. Dunia hii yote huwezi kuona mtu mwaminifu anazikwa. Huwezi kuona mtu mwaminifu ameishi maisha mafupi. Huwezi kuona mtu mwaminifu watu wamekusanyika kwamba amekufa kifo cha aibu. Mwaminifu ni mtu ambaye ana uzima duniani na mbinguni. Ni mtu ambaye Mungu anamtazama kuliko ilivyo kawaida. Una chakula, una chakula, usipoteze uaminifu. Una fedha, una fedha, usipoteze uaminifu. Una mahitaji, una mahitaji, usipoteze uaminifu. Shetani asikupe sababu. Ndiye alimwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe kuwa mkate, kwa sababu kulikuwa na namna nyingine shetani anataka kumpa chakula. Lakini Yesu alisema imeandikwa, hata kama nitakaa na njaa, nikitunza uaminifu, chakula sio jambo kubwa mbele za Mungu. Nitapewa chakula muda wote. Leo tuna kanisa ambalo limepoteza uaminifu. Tuna waimbaji ambao wana mambo machafu sana. Sana, sio kidogo. Tuna wachungaji wana mambo machafu sana, sio kidogo. Sio mitume, sio manabii. Waliobaki kwenye uaminifu ni wachache. Watu leo wanaipandia madhabahu, ametoka kuzini Jumamosi, anapanda madhabahuni, alafu anasema nimeuona mkono wa Bwana. Bwana amenitetea mpaka hapa, wewe ni Ebeneza. Anaimba Bwana amenibariki na hajatubia dhambi ya uzinzi. Ni hatari. Bwana anaweza kukaa kimya, lakini mbele yako ni hatari. Mimi naogopa. Yaani hata ikitokea siku labda nimeanguka katika dhambi, siwezi kupanda hii madhabahu. Ni mahali patakatifu. Na nakiri mbele za Mungu siwezi kuanguka kwenye dhambi, kwa sababu nimechagua maisha ya kuwa mwaminifu. Hata wangekuja mabinti hapa namba 8, namba 9, uaminifu wangu ni bora kuliko mabinti ambao wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu mtu yoyote mwaminifu ni kimbilio la watu wengi. Unapopoteza uaminifu, unapoteza watu wengi walio nyuma yako. Leo kuna mambo ya ajabu, mambo machafu makanisani. Kuna washirika wanakunywa pombe kwa siri, kuna washirika wanazini wachafu. Naliona wengine wanaingiliwa mpaka kinyume na maumbile. Nilipoona kwenye ndoto hivi nikashtuka. Mungu akaniambia ndo kanisa lilipofika mwanangu. Hubirini katika kweli. Wako makanisani wamejificha na wana nguo ndefu na wanasema Yesu ni Bwana, Yao imechafuka. Nikawa naangalia ule upako wa waimbaji wale wa zamani, akiimba mtu analipuka pepo. Mimi mwenyewe nikiwepo, nimewahi kuimba eneo fulani, mtu alifunguliwa, na huyo mtu ni mshirika mpaka leo hapa. Kabla sijawa mchungaji niliimba mtu akafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya uimbaji ikawa na roho ya uponyaji wa watu. Leo watu wanataja jina la Yesu, lakini wana roho za shetani ndani, hawana hofu ya Mungu, wanaendelea na mambo machafu, lakini mwisho wake ni mbaya kuliko wanavyozani. Hatari, hatari mno. Yaani kama wewe ni mwanakwaya, afadhali ukasema jamani, mimi siimbi. Mimi niko kwenye maombi ya toba, nataka nimrudie Mungu, naombeni muda nitubie dhambi. Watu hawatajua ni dhambi ipi, mwambie naombeni muda. Na hii ndio sababu dhambi imepata uhalali, kwa sababu unapojificha mahali pa kukuokoa, madhabahu ni mahakama ya kukuokoa. Unapojificha hapa unaendelea na dhambi, shetani anasema yes, huyu ndio mwenyewe, kwa sababu hata mahali pa mahakama ya kumtetea hajaona hicho. Kwa hiyo huyu ndio tumemzingira vizuri. Angalia leo makanisa yamechafuka. Alisema mhubiri mmoja, alisema leo hii ukiangalia washirika wengi waimbaji na nini kwenye kwaya wameoana, mambo machafu yanaendelea, watu wamefanyika kuwa kama vyoo hivi vya serikali. Watu wanaingia tu pale 200, anaacha uchafu wake anaondoka, anaacha uchafu anaondoka. Wanaangalia fedha, na hao ndio wanataja jina la Yesu Jumapili, ndio wanasema Bwana ametulinda, Bwana ametuokoa. Wanawaambia watu shangilieni ukuu wa Bwana. Bwana hayuko pamoja nao. Na ndio maana wana ustadi wa sauti, lakini hawana matokeo ya hizo nyimbo wanazoimba. Sauti wanazo nzuri za kuimbia, wahubiri wana sauti nyingi za kuhubiria, lakini hawana roho ya kuwaponya watu. Uaminifu wamepoteza. Siku moja nimeenda redioni kuhubiri, nilikuwa na kipindi redio moja, nimeenda kuhubiri. Aliingia nabii mmoja, mimi nikawa nasubiri akitoka yeye. Sauti ameiandaa, sauti inaunguruma, anakuambia kesho kuna upako. Sio sauti yake anatengeneza. Mimi niko nje sasa, nikawa nasikia jinsi anahubiri. Akati ametoka pale nje anaongea na watu, nikaona sauti yake ya kawaida. Nikaona hii yote ni madhara ya dhambi. Mimi nilipoingia nilihubiri sauti yangu original, na watu walipiga simu. Nilihudumia watu Chunya, nilihudumia watu Tunduma, watu waliponywa. Wiki ijayo wakaleta shuhuda nyingi, wakasema mchungaji, wewe ni mchungaji, sisi ni washirika hata kama hutujui. Mwingine alisema sichukuagi namba za watumishi redioni, lakini ya kwako nimechukua. Mtu mwaminifu hana haja ya kutengeneza mazingira. Uaminifu ni mazingira yanayomtengeneza mtu. Unapokuwa mwaminifu, huna haja ya kutengeneza mazingira. Uaminifu unakutengenezea mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu niwaambie, kanisa lilipofika, na niombe tu niseme kabisa wazi, wanangu wote mnaotumika hapa wanakwaya, kama kuna hiyo michezo, nawaambia tena, kuna mtu atakuja kufia hapa. Nawaambia ukweli kabisa. Kwa sababu kama mimi natumia gharama za kumtafuta Mungu, kufunga na kuomba, kuitakasa madhabahu, kama wewe ni tabia yako kuichafua madhabahu na unaendelea kuimba na upo unaendelea ukizani watu hawanioni, Mungu anayekuona kuna mahali atakoma, atageuza shingo, alafu ataacha mabaya ya kupata. Uaminifu. Angalia hao waimbaji, hata hao waimbaji wakubwa, baada tu ya kuwa na umaarufu hawana ndoa. Ndoa imeondokaje? Wamepoteza uaminifu, kwa sababu kinachoweza kutunza ndoa ni uaminifu. Ndio wamebaki wakina madam, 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 hakuna kitu, hakuna kitu. Uaminifu. Haleluya, uaminifu. Hata leo wewe ambaye hujui kuimba, kama lengo lako ni kupeleka ujumbe wa Bwana kwa watu, ukaanza kuimba na sauti hiyo hiyo, hata kama ya 4 au ya 6, kama utakuwa mwaminifu, nakwambia kuna watu watafunguliwa na utapata kibali mbele za watu na Mungu pia. Uaminifu. Utumishi ni uaminifu. Hata siku mbili nalia machozi, namwambia Mungu kuna nini? Sikusikii. Nawaza ibada ya Jumapili itakuwaje? Yusufu alikuwa mwaminifu, alimkimbia mke wa rais, mke wa Potifa, mfalme. Alikimbia, aliacha koti. Uaminifu. Ni kweli huyu mwanamke ameumbika, ni kweli ana fedha, ni kweli amejibeba, lakini aliona uaminifu ni bora kuliko huyu mke wa mfalme. Akakimbia, akaacha koti. Alitunza uaminifu.
Sema Yusufu alikuja kuwa waziri ni kwa sababu ya kuutunza uaminifu. Huwezi kufikia hatima, huwezi kufikia maono, huwezi kufanikiwa kwenye ulimwengu huu kama utakaa mbali na uaminifu ambao Bwana alikuumbia. Huwezi. Haleluya. Haleluya. Na ngoja nifunge nikwambie kitu kimoja kitakachokufanikisha. Fanya kazi, amka hata saa 11, saa 12, amka saa 10 usiku. Ukikosa uaminifu hufanikiwi. Ukikosa uaminifu ufanyaje? Ufanikiwi. Nimesema bidii pasipo uaminifu inakutengenezea maadui. Kwa hiyo utakuwa na bidii ambayo inaleta matokeo ya kukuharibu, sio kukujenga. Kwa nini? Kwa sababu umekosa uaminifu. Mithali 28 mstari wa 20. Masomo haya sio yanayopendwa sana na watu wengi, lakini ni masomo ya kuwajenga wengi. Ni afadhali ukajikagua leo, angalia ni kitu gani ndani yangu ambacho kinaweza kuniletea aibu, nianze kukishughulikia. Ni jambo gani limechukua nafasi ya uaminifu, nianze kushughulikia. Utapona. Uaminifu. Anasemaje?
Neno la Bwana linasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Ndiyo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Sio mtu mwenye mtaji, sio mtu mwenye duka, sio mtu aliyefunga harusi kubwa, sio mtu mwenye uwezo wowote wa kujivunia ambao unamletea kiburi. Biblia inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kwa chanzo cha kuvuta baraka kwako kutoka kwa Mungu ni uaminifu. Haleluya. Kinachoweza kukuvutia baraka kutoka kwa Mungu ni uaminifu. Hata kama mwanangu huna kazi, uwe mwaminifu mbele za Mungu, kazi inafuataga uaminifu. Hata kama uwe huna mume, ila ni mwaminifu mbele za Mungu, mume anafuata uaminifu. Hata kama uwe huna mke, ila mwaminifu mbele za Mungu, mke anafuata uaminifu. Mali zinafuata uaminifu. Kwa tunapokuwa waaminifu, chochote tunachokihitaji kitatujia, kwa sababu msingi wa mambo mema ni uaminifu wa Kristo ndani yako. Usitafute mume kama sio mwaminifu, kwa sababu hata ukimpata atakuua. Usitafute mke kama sio mwaminifu, kwa sababu hata ukimpata atakuumiza, atakumaliza. Usitafute fedha kama sio mwaminifu, kwa sababu hata ukipata hizo fedha uliowadhulumu watakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na usimuimbie Mungu kama sio mwaminifu, kwa sababu kupitia hiyo hiyo sauti utaumbuka. Leo tuna wachungaji ambao ni mashoga wanasimama madhabahuni. Leo tuna mambo ya ajabu yapo yanayoendelea kwenye makanisa, na watu wamekimbilia hapo, wamejificha, wanatafuta miujiza, wamepoteza uaminifu, hawamhitaji Mungu. Kanisa hili tutamhitaji Mungu. Hata kama hamtapata miujiza, mkiwa tu waaminifu, Mungu atakutana na nyinyi hata nyumbani, atakutana na nyinyi hata kazini, atakutana na nyinyi hata njiani. Ndio maana unapoombewa mahali hapa, mtu yoyote mwaminifu akiombewa, hata kama hawezi kufunguliwa hapa. Mwanangu mmoja aliniambia, baba, umeniombea, nimefika nyumbani ndio mapepo yameanza kunitoka. Maana alimtafakari Mungu, alikuwa mwaminifu. Kwani mapepo yanapata nafasi kwa njia ipi? Watu wanapopoteza uaminifu, mapepo yanaingia. Mmoja aliniambia, mchungaji, yani hapo unavyoniona naomba uniombee, yani nina kiu, nakuaga nina kiu ya kuzini, na ameolewa. Kiu kabisa, najisikia kiu. Hajui anaenda kuzini na nani. Nilipomwombea nikamwambia, sasa ishi katika maisha ya uaminifu, usimpe shetani nafasi. Kwa nini hii inatokea? Biblia inasema pepo mmoja amtokapo mtu wanamrudia saba. Kuna madhara sana ya kupoteza uaminifu. Unakaribisha mapepo wenye nguvu ambao watakutawala na kukumiliki. Kama upati mtumishi wa Mungu mwenye nguvu, umeisha. Uaminifu. Niko hapa, mimi niko hapa. Na kama kuna mtu alitakiwa kuwa na ujanja au na roho ya kuweza kushawishi watu na kufanya dhambi, inawezekana ni mchungaji anayesimama mbele. Kwa sababu hapa naangalia idadi kubwa ya watu ambao hata ukimwendea yamkini ukamwambia mimi ni mchungaji, watu hawawezi kujua, anakubali. Lakini tunaangalia nini kinachotokea. Naangalia kundi lililo nyuma yangu linafuata uaminifu, sio namna ninavyovaa. Naangalia watu walio nyuma yangu wanakula familia yangu kwa uaminifu, sio namna ninavyoshughulika. Kwa hiyo ninautunza uaminifu kuliko kitu kingine chochote. Uaminifu Utakufanya usipungukiwe. Mchungaji niombee, na nasikia nimevamiwa. Jioni umekaa, jamaa amekubana kwenye kona hivi. Sema vipi, muda ule ulikuwa kanisani, mbona napiga simu pokee? Naye mchungaji amechelewa kumaliza somo. Wewe unadhani ni mjanja. Haleluya. Haleluya. Mungu awasaidieni sana. Kwa sababu mimi nitatoa hesabu yenu pindi tu ambapo sitawafundisha kweli, ndio Mungu atanilaumu. Lakini kama nitafundisha kweli, mioyo iliyokataa kurudi, hata Yesu alikuwa na Yuda Iskarioti. Alimwambia Baba, wote wamepona, lakini yule mmoja ambaye ilikuwa lazima ateketee. Kuna watu ndani ya kanisa masikio wameziba. Neno la Mungu ni kama nyimbo ambayo haina biti. Wanasikia, wanapuuzia hapo, wanaendelea na dhambi. Isiwe kwako. Kama uijui kesho utaamkaje, basi kuwa mwaminifu leo kwa ajili ya kesho. Haleluya. Kuwa mwaminifu leo kwa ajili ya kesho. Hata viongozi ndani ya kanisa wana mambo ya ajabu sana. Sana mambo ya ajabu sana. Lakini nini kinatokea kama watakosa uaminifu? Mungu anajiteulia yeye mwenyewe kwamba huyu hafai madhabahuni. Sasa atateua kwa namna gani? Mungu ndiye anajua. Atawatoa kwa namna gani? Mungu ndiye anajua. Na washirika wasio waaminifu kwenye makanisa ni namna gani Mungu atawatoa? Mungu ndiye anajua. Pata nafasi, angalia moyo wako. Je, mimi ni mwaminifu? Je, kuna dhambi yoyote ambayo kuna rafiki aliniunganisha kwa siri alafu watu hawaijui? Nimesema dhambi yoyote watu wasioijua, ujuage mwisho wako ni mauti. Ni afadhali dhambi ambayo watu wanaijua, unaweza ukapata nafasi ya kujikosoa, ukapata nafasi ya kumkimbilia Mungu. Lakini ukiona una dhambi ambayo watu hawaijui na shetani ameendelea kuificha, pona pona yako ni ndogo sana. Kama utapona ni kwa neema ambayo ni Mungu amekupendelea. Uaminifu. Kuna wakati walikuja wingu la mabinti hapa, ni wahudumu wa baa, na nikaona kabisa hao wananiwinda. Walinitafuta kweli, baadaye wakanitumia message sana, kwenye WhatsApp wakanitumia message sana, lakini nikamuonesha mama mchungaji. Mimi hata mtu siku moja mama mchungaji amenunua namba mpya, amesajili namba mpya, akanitumia message ya kunipima, niko chumbani, nikatoka nikamwendea sebuleni, nikamwambia kuna mwanamke huyu ananisumbua, sijui ni nani, na nilikuwa kwenye uwepo nasoma neno. Mama mchungaji akaangalia, hakuniambia kama ni mimi nina namba mpya. Nikarudi tena chumbani, akanitumia message nyingine, nikamrudishia, nikamwambia mpigie, ongea naye. Baada ya hapo akapima, akaona kweli mimi ni mwaminifu. Lakini wewe unaweza kumjibu kwa sababu una michepuko mingi, hujui ni yupi. Unaambia niko nyumbani, usinipigie saa hizi, usinitafute, nitafute baadaye. Kumbe ndio siku ya kuumbuka. Mmoja alikuwa fundi makanika, amesave namba garage, amesave muuza oil, amesave mambo mengi kwenye simu. Sasa siku ya kukamatwa unakamatwa peupe sana. Mke wake akachukua simu ya mume wake, akaijua password, akaandika jina lake muuza oil. Akabadilisha jina lake akaandika muuza oil, alafu akampigia wakiwa wamelala. Jamaa akatoka akakimbilia chumbani kwenye choo, ni safe container, akakimbilia huko ndani. Halo, nilikwambiaje kunipigia usiku? Umeanza mazoea. Mke wake akamwambia unahangaika, mjinga wewe, rudi ulale hapa. Kutoka kule chooni kufika hapa alipo kwenye kitanda, aliona anaenda daa kwa miguu. Amefika jasho ameloa. Uaminifu. Alafu kuisafisha dhambi hiyo kuna gharama. Unajua uaminifu kuupoteza ni jambo jepesi, ila kuja kuurudisha. Nilikutana na mwanamke mmoja anasema, mume wangu sitakuja kumwamini hata kama atalia mbele za Mungu kiasi gani, sitakuja kumwamini. Nikamwambia kwa nini? Anasema namna amenitendea, namna amejeruhi moyo wangu. Nikamwambia unatakiwa kusamehe. Sasa mchungaji, namsamehe, lakini nimepitia tanuru la moto. Inawezekana hata wewe kuna watu ambao wamekufanyia mambo ambayo ukikaa hivi, hata kama wanapokea neema ya wokovu, unasema da, hata kama ameokoka lakini nimemsamehe ila sita msahau. Sasa kuna mambo na wewe unayo ndani ambayo bado hayajajulikana. Kuna watu wakija kujua Watasema nimemsamehe, lakini neno ni upanga. Unaponyosha kidole kimoja, vinne mara nyingi vinakuja kwako. Unapokuwa na sababu ya kujua huyu amenifanyia jambo baya, sitakuja kumsahau hata kama nimemsamehe. Angalia ndani yako kuna jambo gani baya ambalo likigundulika na wewe watakusamehe ila hawatakusahau. Ni afadhali ukatengeneza kabla wanadamu hawajagundua. Uaminifu. Uaminifu. Ogopa sana kuingiza doa kwenye moyo wa mtu kama alikuamini alafu akaja kugundua wewe sio mwaminifu. Ni kitu kibaya. Sasa afadhali ukatengeneza na Mungu akiwa amekuamini, alafu Mungu amegundua wewe sio mwaminifu, kwa sababu Mungu ni msiri. Atakusamehe afu atabaki nao yeye mwenyewe. Kwanza anasema yeye anasamehe na kusahau. Ogopa sana, acha hiyo dhambi, kwa sababu huyu atakuja kugundua huyu anasamehe lakini hasahau. Mungu anasamehe alafu anafanyaje? Anasahau. Kwa una kila sababu ya kurudi mbele za Mungu leo ambaye anasamehe na kusahau. Haleluya. Haleluya. Neno linasema watendeeni watu yale mnayotaka kutendewa. Kama unataka watu wawe waaminifu kwako, tengeneza uaminifu kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka watu wawe waaminifu kwako, tengeneza uaminifu kwa ajili ya watu. Mwambie jirani, tengeneza uaminifu kwa ajili ya watu. Mwambie gharama ya kujisafisha ni kubwa kuliko unavyofikiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu tusaidie. Sema Yesu. Haleluya. Unapiteje mahali hapo penye moto ambapo Bwana anaonekana na Bwana anapatumia? Umechafuka, umejinajisi, unapita hapa. Ni kweli unaweza kupiga gauni au suti, ukapiga gauni lako solo refu mpaka kucha hazionekani, ukapiga suti na tai kama mchungaji hapa, lakini vazi zuri ambalo litakustiri ni uaminifu. Ni bora ukaja na t-shirt na jeans, lakini ukawa mwaminifu mbele za Mungu, itakusaidia. Ni hatari. Mwambie jirani yako ni hatari. Mwambie ni hatari. Mwambie sio kama unavyofikiria. Anasemaje Yeremia 5:3?
Neno la Bwana linasema, E Bwana, macho yako je, hayaangalii uaminifu?
Ndiyo. E Bwana, macho yako je hayaangalii uaminifu? Unaona, Mungu hakutazami wewe kwa namna umesuka. Mungu hakutazami wewe kwa namna umevaa. Mungu hakutazami wewe kwa namna umepaka mafuta. Mungu anatazama uaminifu ndani ya mtu. Kwa hiyo akiona uaminifu, basi ataendelea kumwangalia mtu huyu. Maanake kwa lugha nyepesi, ukikosa uaminifu umeacha kutazamwa na Bwana. Sasa je, unataka Bwana akutazame au hutaki? Hata ukilala, si unataka Mungu awe anakuona? Kwamba wachawi wakija wasiniweze, kwa sababu Mungu anafanyaje? Ananiona. Unasafiri unataka Bwana awe ananiona, hata kama naenda Dodoma, hata kama niko Makambako, gari halitaanguka kwa sababu Mungu anafanyaje? Ananiona. Sasa ili Mungu akuone, ili Mungu akutazame, anatazama uaminifu.
Nifu.
Haleluya. Kuna mambo mengi, usipokuwa mwaminifu utapotea kwenye kila njia ya shetani. Binti mmoja aliniambia akisema, mchungaji, sioni siku zangu. Kumbe hana lengo la siku zake, ni mwongo. Na amevaa tu kanga, niko ofisini. Amejifunga vizuri, hajavaa, kumbe ndani hajavaa vizuri. Kumbe ana malengo yake. Nimeanza kumuombea, pepo la uongo likalipuka. Shetani anampa maarifa. Akaanza kujishika tumbo, anajigaragaza. Asante Yesu. Mama mchungaji naye akawa anaingia. Nikamwambia ya mfunikilie huyu. Akafunikilia. Fire fire. Akainuka, akaenda chooni, akarudi akasema, mchungaji, nimeziona. Nikasema ubarikiwe. Nimeshaziona siku zako. Nikamwambia Mungu akubariki. Akaondoka. Siku nyingine akaja kujidhihirisha kwamba alikuwa ananitafuta, ndio nikajua. Akasema, mchungaji, leo una muda? Hatuna appointment wala hatuna chochote. Ananiambia, vipi leo una muda? Tuonane. Sikumjibu, akahama kabisa. Lakini kuna mijitu inazidi tu, afu ipo, hamna shida. Shetani ameshasema ni kawaida. Una gauni la kanisani na una gauni la mitaani. Una suruali za usiku na gauni la ibadani. Tunaenda mbinguni. Hamjaona watu wa hivyo? Wapo. Ni Usiku. Nikasema ni yeye, nikageuza macho hivi. Ikabidi nivuke barabara, nilikuwa napanda daladala, nikavuka barabara, nikasema asinione kwa sababu akiniona haji kanisani tena. Amepiga pedo moja ni ya hatari. Kiko ungi sketi. Afu yuko na jamaa, afu wanapanda daladala ya Igawilo, afu yeye haishi Igawilo. Akasema wachungaji tuna kazi. Ndio hao tukiwa kanisani sasa, I receive. Napokea Baba, najiunganisha na upako. Napokea. Nilipomwona nilisikitika hapo Makondeko, nikasikitika. Amepanda gari anaenda Igawilo. Nguo aliyovaa hata kahaba havai hivyo. Sijui kama aliniona, sijui, lakini Mungu alimtoa hapa kanisani, hayupo tena. Unaona ukikosa uaminifu. Unaona ukikosa uaminifu. Nabii mmoja yuko nchi za nje hapo. Alikuwa na kitanda ofisini. Anachukua mabinti anasema wewe utaniona ofisini. Ukifika ofisini, wale wenye shida asipati mtoto ndiye anasema usijali. Amelala na wake za watu wengi, amelala na wanawake wengi ndani ya kanisa. Siku moja Mungu amemtokea usiku, anasema, akamwambia kama utubu unakufa leo, tupatane kesho, unaenda kutubu mbele ya kanisa au ufe. Akasema naenda kutubu mbele ya kanisa. Aliposimama kanisani na ni prophet, wanaingia watu wanasema yes papa. Yeye yuko kimya ametulia. Alipofika mbele akasema jamani, samahani, leo ninatubu, leo ninaokoka. Watakaobaki hapa wabaki, watakaoondoka hawa hawakukusudiwa. Nimezini na wanawake wengi ndani ya kanisa. Kila mwanaume akageukia mke wake ambaye alikuwa anaingia ofisini. Wanawake akasema, mimi hapana. Mimi nilitoka hakuniambia chochote. Utakubali kama ni wewe? Utakubali? Maana amefanya kazi miaka mingi madhabahuni, alikuwa hajaokoka. Siku hiyo ndio ameokoka, ndio akaanza kufanya kazi. Sasa inawezekana kuna mtu ambaye ni mtumishi miaka mingi, hujaanza utumishi kwa sababu umepoteza nini? Uaminifu. Lakini utakapoanza kuwa mwaminifu ndio unaanza utumishi wako. Mungu awape hiyo neema na Mungu awafunike. Muwe waaminifu kwenye mambo madogo ili Mungu awaweke kwenye makubwa. Chunguza ndani yako, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba hii dhambi ambayo itaniaibisha iondoke, alafu unipe uaminifu wako ambao utaniheshimisha. Damu ya Yesu iwafunike. Nitakuwa nimemaliza kwa jina la Yesu. Amen.